Mm.
Lakini nilimsema sana kijana wa watu, anaga roho mbaya, anampenda mke wake. Mawasiliano ya mke na mume nyewe wenzangu mwayaingilia yawahusu nini?
Wao kwa wao.
Au wewe ni dada anauza mandazi. Sasa na mimi kulivyokucha nikamwambia kanywa haya mandizi haya makubwa makubwa haya, nenda kakaange ya kunywa chai. Anaenda na kaanga. Mimi nimelala mpaka saa 2, saa 2 ndo nimeamka, saa 9 mpaka saa 2 nimeamka.
Mm.
Nikaenda nikatafuta nyumba nyingine.
Mm.
Nilivyopata chumba tu nikakilipia miezi 3. Kaenda nikachukua vijana wangu wale wale walionihamisha vitu vyangu vile.
Mm.
Tia kwenye mkokoteni, hamisha kwenye nyumba ile kule. Mzee atoka shamba aja saa 5 kamili. Mzee anatoka shamba anakuja saa 5 kamili.
Aha.
Anakuja kuchukua pesa zake za kodi ya nyumba. Mimi nishaondoka namalizia vitu.
Ushahama kabisa eh.
Yani nishaondoka. Yani kwamba vimebaki tu, imebaki yale mandizi nini. Ndio hayo tunamalizia, mzee anashuhudia vitu vya malizio kwenye mkokoteni.
Mm.
Haya vipi? Kaambia mpangaji wako bwana kaamua kufanyaje kuondoka. Mzee akaniambia mbona unaondoka bana? Nikamwambia nimechoka kero za kumwamsha mke wangu saa 9 za usiku. Wewe inaonekana nyumba yako huna uaminifu na yani huna uaminifu na watu. Yani wewe unawasikia. Yani maneno ya wapangaji wanaokuambia. Wapangaji wengine, yani wapangaji hawamlipii mtu kodi. Lakini wewe kuna unaowasikiliza zaidi kulikoni kutusikiliza sisi tunaolipa kodi zetu. Sasa mzee, nyumba yako
Chukua.
chukua nyumba yako, mimi sipo.
Mm.
Nikamwambia nyumba yako hiyo hapo. Kaondoka. Mzee amefika hatua amesikitika. Mzee ananiambia kwani huko umeshalipa? Nikamwambia mzee nimeshalipa. Hiyo hela nilikuwa na kazi nayo sana hiyo. Hata wapangaji na nini watu wenyewe vibarua nimeweka shamba. Nikijua leo utakuja utanipa hela yangu. Nikamwambia sasa hela yako mzee, mimi na mimi nimechoka kusumbuliwa. Kwa hiyo nyumba yako unanidai? Jibu ni kwamba ni hakuna. Basi nyumba yako chukua, mimi nimeamua kuepukana na wewe, nimeondoka kwa wema. Sasa mzee, mimi na wewe tuvunjiane heshima au mvunjie mke wangu heshima. Wewe Mungu amekujalia nyumba unayo, mimi Mungu amenijalia nyumba sina. Nitaendelea kuwa mtumwa wa kupanga mpaka ifikie hatua ya mwisho. Lakini nilivyokuja kupanga kwako nilikuwa najua nina akili zangu timamu, kwa hiyo hela ya kodi ya nyumba nitapata wapi? Kwa hiyo nyumba yako chukua. Mimi nikaondoka zangu. Bwana wewe. Nilifanya kazi pale Tanga. Wewe mwenyewe ulikuwa kama shahidi.
Mm.
Fanya kazi pale Tanga pale tena kubeba mifuko ya ngano. Mifuko ya ngano, yani mwafanya kazi mwagawana 200, 300, 200, 300 mwagawana. Washusha soda mpaka mikono huku ya uma. Lakini nimevumilia pale Tanga pale mpaka nikaja nikanunua kiwanja, nikajenga nyumba ikaja ikalala na ile na zile mvua zile za eliminyo zile.
Mm.
Nikauza kile kiwanja kwa hasira, nikaenda nikanunua mjini kabisa pale kiwanja kingine na nikajenga, ndio nyumba yangu ile ya sasa hivi. Afu nikaotesha miogo ya kutosha.
Da. Eh. Kwa mapito magumu sana.
Kwa hiyo kwa mapito magumu sana, yani kwa hali ngumu sana. Na ndio maana hata sasa hivi nikikaa nikipiga mahesabu maisha haya ya kuchanganywa na watu, alafu mke huna, alafu baadaye utakuja kuwekwa katika majaribu, mara wauza mji wako waondoka. Wauza mji tena alafu huna, alafu ulitafuta hela kwa njia ya shida. Bwana ofisi, tafuta mtu, kaa hapo, uza vitu hivyo, uza, mimi mbele.
Mm.
Tafuta kazi zangu nyingine. Nyumba kule chini nikaiacha hivyo hivyo kama jinsi ilivyo. Miogo ipo, watu wananipigia simu, sasa tuuzie. Sasa niwauzie miogo ya mafungu, mimi siuzi. Patikane mtu wa kununua yote jumla, naweza nikaja nikauza.
Unataka uuze jumla. Mm.
Lakini rejareja leo naenda nang'oa mashina mawili nauza, nang'oa mashina mawili nauza. Hiyo biashara nani anafanya?
Ah, hiyo sio biashara nzuri.
Nikakataa kuuza vitu vya rejareja, nilikataa.
Mm.
Sasa hivi muhogo kama ule nilioleta wa kutosha huko shambani. Ni muhogo wa kumwaga sasa hivi, hauna tatizo.
Mm.
Kwa sasa natafuta sasa mke wa kuishi naye, tuangalie maisha ya hapa, yakishindikana Rudi kwenye mji wetu na kule maisha ni rahisi hata zaidi ya hapa.
Wasichukulie kwamba kushindikana, sababu ukishatanguliza neno kushindikana.
Yaani maisha yakishindikana kwa hapa mjini, tutarudi zetu kule, kwa sababu kule si nyumba ipo, si hatutaenda kupanga. Lakini sitegemei kwa sababu katika mtu mwenye mapenzi ya kuishi mjini hapa, mimi mwenyewe nina mapenzi ya kuishi mjini.
Okay.
Yaani nina mapenzi ya dhati ya kuishi hapa.